Runinga ya Citizen, Kajiado.
Kinara wa DCP Rigathi Gachagua sasa anataka serikali kutangaza hali ya ukame inayoshuhudiwa nchini kuwa janga la kitaifa. Kwenye kikao na wanahabari, Gachagua anasema eneo la kaskazini mwa Kenya lililoathirika zaidi linahitaji msaada wa dharura. Gachagua pia akiwalaumu viongozi wa maeneo hayo kwa kusalia kimya licha ya ukame kumaliza mifugo na madhara kwa wakazi wake.
In an expose recently, the Office of the Deputy President spent 338 million on private jets, chartered airplanes and choppers. Aden Duale's SHA business lost 11 billion Kenya shillings. This government does not take human life seriously. For a young man in Kenya, if they are not killing you in the streets, they are tear gassing you in church or killing you with thirst and hunger in the north. At the same time, the leaders of northern Kenya who cannot account for Kenya shillings 1 trillion since devolution in 2013 are quiet and enjoying luxury in Nairobi as their people in the north continue to suffer from hunger and anguish.
Kwingineko, maafisa wa polisi huko Nyeri wamelazimika kutumia